Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Vwawa naomba swali langu 314 lipate majibu.
Wakuu wa mikoa wapo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 katika ibara ya 61 kifungu kimoja kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha tano, na majukumu yake yamefafanuliwa vizuri katika ibara ya 61 kifungu cha 4 kwamba atakuwa na wajibu wa kusimamia utekelezaji wa kazi za shughuli zote za serikali katika eneo lake. Mheshimiwa Naibu Spika, dhana ya ugatuaji wa madaraka kwa umma, yani decentralization by devolution, pia inatokana na ibara ya 145 na ibara ya 146. Madhumuni yake ni kupeleka madaraka kwa wananchi, yakiwemo madaraka ya kisiasa, kifedha, kiutawala, ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni wasimamizi wa sera, sheria, kanuni na miongozo katika mikoa na wilaya wanayoongoza. Viongozi hao kisheria hawaruhusiwi kuingilia, yani interference, maamuzi na utendaji wa serikali za mitaa endapo hakuna sheria au taratibu zilizokiukwa kimaamuzi. Hata hivyo, wamepewa mamlaka na sheria kuingilia kati, yani kufanya interventions, endapo maamuzi yatafanywa na serikali za mitaa yatakiuka sera, sheria na miongozo iliyopo. Mheshimiwa Naibu Spika, mahusiano kati ya serikali kuu na serikali za mitaa yamebadilika kutoka kwenye dhana ya utoaji amri na upokeaji amri au mdhibiti na mdhibitiwa kuwa ya mashauriano, majadiliano na maelewano. Vile vile, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kufanya vikao vya pamoja na wizara za kisekta ili kuwa na uelewa wa pamoja wa dhana ya ugatuaji na mantiki yake katika kusogeza karibu huduma kwa wananchi.
Kwa kuwa mfumo wa ugatuaji wa madaraka ulikuwa na lengo la kuwapa madaraka wananchi kuweza kuwa na maamuzi yao na kutekeleza masuala yao yanayohusiana kufuatana na mazingira yaliyopo, na kwa kuwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wamekuwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu hayo katika maeneo husika, je, serikali haioni haja ya kupitia upya huu mfumo ili wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ndio wabaki badala ya kuwa na wenye viti wa halmashauri, wenye viti wa halmashauri za miji, za halmashauri za wilaya pamoja na wakurugenzi na wenye viti wa halmashauri za majiji ambao kidogo wamekuwa wakiongeza gharama kwenye serikali? La pili, kwa kuwa ofisi za wakuu wa wilaya sasa hivi zimekuwa zikikabiliwa na upungufu mkubwa sana wa mapato, na kwa sababu serikali kuu imekuwa haina fedha za kutosha kuweza kuzipatia hizo wilaya, je, serikali haioni haja kwamba wakuu wa wilaya sasa iwe ni sehemu ya kutegemea mapato yanayotokana na hizo halmashauri ili waweze kuendesha majukumu yao na kusimamia sera vizuri kule katika maeneo husika?
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Naibu Waziri wa TAMISEMI Jafo, ninataka niongezee majibu hayo katika swali lililoulizwa na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, kama ifuatavyo. Amesema yeye angependekeza kwamba hawa wenye viti wa halmashauri waondoke na badala yake kazi zile, kwa sababu zinafanywa kwa pamoja katika ugatuaji wa madaraka, katika dhana ya ugatuaji wa madaraka kwenye halmashauri, basi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawa wachukue nafasi ile. Nitaka tu niseme tu kwamba kusema ukweli hapa itakuwa imekiuka dhana ya checks and balances, kwa sababu wenye viti ni wawakilishi wa wananchi na wao ndiyo political figures kwenye maeneo yale, kwa maana ya uwakilishi wa wananchi pase. Lakini hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawa ni wawakilishi wa serikali kuu. Kazi yao pamoja na kazi nyingine ni kuziangalia hizi halmashauri kama zinafuata sheria za nchi, sera za nchi, sheria za nchi, kanuni, taratibu na maagizo mbalimbali ya serikali kuu pale chini. Sasa wanamwangalia nani? Wanamwangalia huyu mwakilishi wa wananchi ambaye yuko pale na wataalamu wake hawa, kuanzia mkurugenzi na wataalamu wengine, kama wanafanya vizuri. Na ndiyo maana tunasema hakuna mwingiliano, kwa sababu interference, mwingiliano ni pale ambapo mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya Anaingilia jambo ambalo linaenda vizuri, huo ni mwingiliano. Lakini anapofanya intervention ya jambo linalokwenda vibaya ili sheria izingatiwe, hii inaruhusiwa kwa sababu ndio kazi yake iliyomweka pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka niongezee majibu haya na niwahakikishie kwamba mfumo wetu sisi wa Tanzania wa ugatuaji wa madaraka ni mfumo mzuri ambao nchi nyingi za Kiafrika zinakuja kujifunza hapa, kwa sababu ni mfumo uliokaa vizuri na unasababisha amani na utulivu katika nchi. Nadhani tuendelee nao huu hadi hapo baadaye, ingawa tunakubali kwamba huwa kuna reforms zimekuwa zikifanyika kuanzia mwaka 1982, mwaka 92, mwaka 98, lakini iko haja ya kuendelea kuboresha, lakini si katika eneo hili la checks and balances, tutaharibu system nzima ilivyokaa.
Wala sina tatizo lolote na uwepo wa wakuu wa wilaya, lakini kama serikali kuu inashindwa kumhudumia mkuu wa wilaya, anakwenda kuomba halmashauri ambayo inaongozwa na mkurugenzi, hiyo checks and balance inatoka wapi? Haoni kwamba wakuu wengi wa wilaya watakuwa ni ombaomba sasa, kwa sababu OC wanazopata ni kidogo na matokeo yake wanaishi kwa kutegemea fadhila za wakurugenzi?
Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juma Nkamia kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kumekuwa kuna maelezo kwa maeneo, baadhi ya maeneo kwamba wakuu wa wilaya wanawaomba mafuta wakurugenzi. Sisi formally, yani kupata taarifa ya rasmi kwa maana ya kwamba hilo linatokea na kwamba limekubalika, kweli jambo hilo halipo. Kwa hiyo kama linatokea pengine ni kwa kesi fulani fulani tu, lakini kusema ukweli sisi kwanza hatulikubali na haliruhusiwi kwa mujibu wa sheria, lakini pia kama linafanyika linakiuka sheria. Kwa hiyo niseme tu siwezi kuridhia udhaifu mpaka tufanye utafiti tujue kweli hili jambo linatokea, na kama linatokea nini tufanye kwa kuzingatia hili linalosemwa na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani jambo hili si maeneo yote tukageneralize kwamba kweli sehemu zote inatokea, si kweli. Lakini pia kama linatokea linakiuka taratibu, kanuni na sheria za mgawanyo wa madaraka na majukumu na checks na the principle of checks and balances.
Mheshimiwa Waziri, labda mliangalie na maeneo mengine kwa sababu limesikika maeneo mbalimbali.
Kwa kuwa dhana ya D by D inaonekana bado haieleweki hata kwa sisi wabunge. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo sisi wabunge na madiwani?
Hii dhana imekuwa ni dhana ngeni, japo imeanza muda mrefu, lakini hata ukifanya rejea wakati mijadala yetu katika bajeti mbalimbali za sekta, unaona kwamba hata waheshimiwa wabunge ile concept nzima ya D by D bado haijakaa vizuri. Leo hii tulivyokuwa tukijadili katika Wizara ya Elimu, tulivyokuwa tukijadili katika Wizara ya Afya, kwamba kila mtu anasema kwamba ukiangalia michango ya wajumbe wengi sana, dhana D by D haijakaa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana hata katika kikao chetu tulivyokuwa tukifanya na Wizara ya Afya, wataalamu na sisi viongozi wakuu tulivyokuwa tukibadilishana mawazo, tukasema ni vyema sasa dhana hii kwanza ikiwezekana ingie hata kwa watu walioajiriwa wa serikali, wajue kifalsafa halisi ya dhana ya D by D.
Ni kweli kwamba uelewa si mzuri sana kwenye dhana hii ya ugatuaji wa madaraka, na mimi ningependekeza tu, kwa sababu dhana hii ina maudhui makubwa sana katika msingi wa utawala wa nchi yetu, na inapokuwa haieleweki inasababisha hata mijadala wakati mwingine kutoka nje ya context, na pengine si kawaida kuonekana pengine context anayetoka kwenye context ni mtu ambaye ana nafasi kubwa na kwamba jambo ilipo kikatiba sana. Sasa mimi ningependekeza na pengine ningekuomba Naibu Spika, kupitia swali hili tuone utaratibu sisi serikali na bunge namna ya kufanya kwanza semina hata kwa wabunge wote kabisa kwenye jambo hili.
Mheshimiwa Waziri, nadhani hilo upande wa serikali nyinyi mtatutaarifu mkisha kuwa tayari, alafu sisi tutachukua hatua.
Kwa kuwa wakuu wa wilaya ndio watendaji wakuu ambao wanakutana na wananchi kwa karibu zaidi, je, waziri anaweza sasa wakafanya mabadiliko, badala ya kupeleka OC kwa rasi wakawapelekea moja kwa moja kwa madasi ili kusudi waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi?
Mimi sidhani kama kuna ubaya, na nilisema wakati wa majumuisho yangu, wakati wa siku ya bajeti yangu, Kwamba tunaangalia namna ya kuhakikisha kwamba OC hizi kwenye wilaya zinapelekwa moja kwa moja, na sisi tumekubaliana katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2016/17 OC hizi za wakuu kwenye wilaya zitapelekwa moja kwa moja kwenye ofisi za madasi ili na wenyewe waweze kumanage pale kama wanaofanya mkoani. Lakini kusema kweli tunaichukua wazo hili ni zuri, na sisi tulishaliwekea mkakati wake, tutalitekeleza, ni jambo zuri sana.